Fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa alizofanya kama kiongozi mkuu wa serikali kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata wanunuzi wapya wa tumbaku, kitu ambacho kimesaidia sana kuleta ushindani, na mpaka sasa tunapoongelea wakulima wetu wana mahitaji ya uzalishaji mkubwa kuliko hata uwezo wao. Kwa hiyo tunachofanya na sisi, ametupa kazi ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuwashawishi wakulima wengi waingie kwenye tumbaku ili tuweze kufikia malengo ya mahitaji hayo. Lakini pia ukirudi upande wa waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, naye amekuwa nasi karibu sana, anafuatilia vitu kwa ukaribu sana. Kwa mfano hata mambo ya mbolea, upatikanaji, mwaka jana tulikuwa na shida, lakini alijitahidi sana kuhakikisha kwamba mbolea zinapatikana. Ngaji labda kusingekuwa na juhudi zake tusingezipata zile mbolea kwa wakati, lakini bahati nzuri Mungu alisaidia tukazipata, na bado pia tunaona tuna faraja kwa sababu kila tunapokutana mara nyingi anapenda kuongea na wakulima wetu moja kwa moja, kuwapa maagizo au maelezo ya vitu ambavyo, ufafanuzi wa mambo ambao wanahitaji kuyafahamu. Mara nyingi anapenda kuunganisha simu, anaongea na wakulima moja kwa moja, iwe kwenye mikutano ya hadhara ya vyama vya msingi au tukawa na mikutano ya ndani kama mikutano mikuu. Hiyo kawaida tumeiona. Inatufanya tuone kwamba ni waziri ambaye anautambua ushirika na tunaye karibu sana kwenye hilo. Unajua unaweza kuwa na waziri wa kilimo lakini swala la tumbaku hataki kulisikia, lakini kwa kweli Mheshimiwa Bashe naona kwamba kwenye ushirika wetu wa tumbaku yuko karibu sana na sisi.
Kwa majina naitwa Salumu Idi Kamwezi, ni mkulima wa chama cha msingi Beramirundi katika wilaya ya Uyui. Tunashukuru kwa muda huu wa miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais, miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunashukuru tumenufaika vizuri. Kwanza kabisa ametuletea makampuni ambayo tayari makampuni yao yametupa uzalishaji mkubwa wa kutosha. Kwa hiyo kwa sasa tunafanya kazi kwa kiasi kikubwa cha kutosha sana. Tulikuwa tunapewa makisio kidogo kabla hatujapata haya makampuni kwa sababu tulikuwa na makampuni machache. Lakini kwa sasa kwa sababu tuna makampuni zaidi ya 4, kwa hiyo makampuni haya yamesaidia hata wakulima sasa tumekuwa tunapata makisio ya kutosha na tunalima, tunazalisha tumbaku za kutosha kwa kweli.